Asante Jehova, asante kwa ajili ya usiku huu, asante kwa ajili ya majira haya ya saa 10 za usiku. Asante e Bwana. Baba, fungua malango ya usiku huu. Baba, fungua malango ya usiku huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, angani na ardhini, kwenye hewa e Bwana, kwenye wingu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya majira haya. Asante Bwana kwa ajili ya usiku huu. Asante e Bwana kwa ajili ya kuzungumza na siku yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya saa 10 hizi za usiku e Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, zidi kusema na mimi mtoto wako usiku wa leo, zidi kusema na watoto wako katika jina la Yesu Kristo na watakatifu wako e Bwana, nami nikisimama kama kuhani wako e Bwana. Baba, nenda kafungue milango yao siku ya leo. Baba, nenda ukawakomboe siku ya leo, kwa maana Bwana ninakuja na somo la kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, unaenda ukawakomboe siku ya leo, nenda ukawakomboe watu wako. Wengine wanaumwa, wengine kwenye kazi, wengine kwenye biashara, wengine kwenye matatizo ya kila aina. E Bwana Baba, siku ya leo wakomboe, wakomboe katika jina la Yesu. Nami ninaamini ya kwamba Bwana unaenda kuwaokoa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, nenda kaseme nao siku ya leo. Asante Bwana, nenda kawatetee siku ya leo. Nenda kawatetee katika jina la Yesu, kama vile ulivyomtuma Musa akawakomboe wana Israeli kutoka kule Misri na akakubali katika jina la Yesu Kristo. Nami siku ya leo e Bwana, ninaenda sasa kuwakomboa watoto wako, yule aliyokuwa kwenye kifungo, yule aliyokuwa gerezani, yule aliyokuwa makaburini, yule aliyokuwa kwenye mapango, yule aliyokuwa akiteswa, yule ambaye amepatiwa magonjwa ya ajabu. Siku ya leo Bwana atakaposikia sauti yangu, e Bwana, unaenda kumfungua, nenda kafungue hivyo vifungo, nenda kafungue hivyo vifungo, nenda kafungue hivyo vifungo, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Fungua hivyo vifungo Bwana, fungua hivyo vifungo Bwana. Ninaamini ya kwamba Bwana unaenda kuwafungua saa 10 ya leo, unaenda kuwafungua sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Tunaenda kusoma Kutoka 3 sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka 22 katika jina la Yesu. Kichwa chetu cha somo kinaitwa Mungu anawakomboa watu wake. Wewe ni kama mtu wa Mungu, basi Mungu anaenda kukukomboa leo. Hebu mfuate Mungu ili Mungu aweze kukukomboa. Andiko lake linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka 22. Unaenda kukombolewa na Mungu. Amen. Kwa hiyo tuna somo hili leo ambalo Mungu anamtuma Musa kwenda Misri kuwakomboa wana Israeli kutoka katika utumwa wa Misri. Mungu anawakomboa watu kwa njia nyingi. Anawakomboa kutoka katika utumwa wa dhambi. Ukiwa na dhambi, Mungu ukimwomba Mungu atakukomboa. Anawakomboa kutoka katika shida na matatizo. Ukiwa unaumwa, ukiwa una shida yoyote, lakini ukimgeukia Mungu na ukamuomba Mungu, yeye anakomboa, anakukomboa bila shida yoyote. Anawakomboa kutoka katika hali ya kifo na kupeleka kwenye uzima. Anakomboa kwa hali yoyote ile, hata kama uko kwenye hali ngumu sana, Yesu yeye anakuokoa. Una shida, anakukomboa. Una matatizo, Yesu anakukomboa. Unaumwa, Yesu anakukomboa. Unahitaji kazi, Yesu anakukomboa, anakutafutia kazi, anakupa. Unataka uko kwenye, yani uko kwenye sehemu ambazo wewe mwenyewe unasema hii sasa ndio imeshindikanika kabisa, unamwona Mungu anashuka na anakukomboa. Huyo ndio Mungu wetu ambaye tunayemwabudu. Huyu ndio Mungu wangu ninayemwabudu. Mungu wako wewe na mimi tunayemwabudu. Tunakombolewa kwa njia ya imani. Pia tunakombolewa kwa njia ya imani. Ukishakuwa na imani na Yesu Kristo utakombolewa tu ukifanya toba.
Mungu atakukomboa. Utakombolewa kwa kumfuata Yesu Kristo na kuwa naye karibu na kumkubali kwamba yeye ndiyo Bwana Mwokozi wako. Ukishakubali hivyo, Yesu atakukomboa. Amen. Kwa hiyo leo Mungu anataka kukukomboa, mwana wa Mungu. Je, unahitaji kukombolewa na Mungu? Je, umeokolewa? Je, unataka kumfuata Yesu Kristo? Je, unataka kuwa miongoni mwa watu wake wa pekee? Kama unataka hivyo vitu nilivyokuuliza, lazima umfuate Bwana, uache dhambi, akukomboe, uende naye sambamba. Uwe kwenye tatizo lolote, atakung'oa huko kwenye tatizo, atakutoa, atakuweka karibu yake. Tulikombolewa kutoka Misri kwa sababu Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli, alisikia kilio chao. Kwa maana Mungu amekisikia kilio chako. Wewe kila siku unamlilia Bwana, ndio maana Mungu amesikia kilio chako. Amemtuma Musa aje akukomboe kwenye mikono ya Farao. Amemtuma Pastor Mary aje akukomboe, aje aongee na wewe leo kwamba Mungu amesikia kilio chako. Haleluya. Kwa maana hiyo Mungu anataka kukomboe, Mungu anataka kutoe kwenye hilo tatizo, Mungu anataka kutoe kwenye hiyo laana, Mungu anataka uache dhambi, Mungu anataka uokoke, Mungu anakuhitaji wewe. Amesikia kilio chako. Ni kwa sababu gani anakutukomboa? Kwa sababu amesikia kilio chako. Mungu alimfuata Musa na akamwambia, nimesikia kilio cha Wanaisraeli, ninakutuma uende ukawakomboe. Musa alitii sauti ya Mungu na akaenda. Alipotumwa kwenda kuwakomboa Wanaisraeli, akaenda akaacha ile mifugo ya mkwe wake pale kule polini, aliacha, akaona ngoja aende aifuate ile sauti ya Mungu na akaenda kuwakomboa. Tutaona hapa, tutaisoma hapa. Haleluya. Nataka leo uokoke, nataka leo umfuate Yesu, nataka leo uwe karibu na Bwana, nataka leo usizubae, yani wewe ufanye mahusiano na Mungu, ukombolewe. Mungu atakutoa kwenye hilo shimo, Mungu atakutoa kwenye hayo makaburi, Mungu atakutoa kwenye hiyo mizimu, Mungu atakutoa leo. Lazima utoke katika jina la Yesu. Mungu lazima akufungue hizo minyororo, Mungu lazima akufungue leo hizo pingu, Mungu lazima akung'oe, Mungu leo lazima akuinue kwa jina la Yesu. Mungu alimtuma Musa kwenda kwa Farao kumuomba wana Israeli waachiliwe kutoka utumwani Misri. Mungu alipiga mapigo 10 kwa Wamisri na hatimaye Waisraeli wakaachiwa. Hatua za ukombozi. Ya kwanza, Mungu alisikia kilio cha Wanaisraeli. Utaenda kusoma ile Kutoka 3:7 mpaka 8. Ya pili, Mungu alimtuma Musa kwenda kwa Farao. Ya tatu, Mungu alileta mapigo 10 kwa Wamisri. Ya nne, Waisraeli waliachwa na kuondoka Misri. Haleluya! Ukombozi wa Israeli ni mfano wa ukombozi wetu. Mungu anawakomboa watu wake kutoka katika utumwa wa dhambi. Inatakiwa tufanyeje ili tukombolewe? Tuelekeze mioyo yetu kwa Mungu, tumtegemee Mungu na kumwamini. Tutubu na kuacha dhambi zetu. Tubu kwa moyo wa kweli na kuacha dhambi. Muamini Yesu Kristo na kumfuata kama Bwana na Mwokozi wako. Haleluya. Tii maagizo ya Mungu. Yohana 3 mstari ule wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Aliamua kumtoa mtoto wake ili aje atukomboe sisi. Musa mwenyewe ukisoma kwenye Kutoka ile 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 22, utasoma ile habari yote, utaisikia jinsi Musa alivyoenda kuwakomboa wana Israeli. Wa pili, Gideon aliwakomboa Waisraeli kutoka Midiani. Ukimwangalia na Samson Samson na yeye Mungu alimtumia Samson kuwakomboa Waisraeli kutoka kwa Wafilisti. Nehemia na yeye Mungu alimtuma Nehemia kwenda Yerusalemu kuwakomboa Wayahudi kutoka umishoni. Kwa hiyo tunaona Mungu anawatumia watu wake kuwakomboa watu wake. Haleluya. Mungu anawatumia watu wake kwenda kuwakomboa watu wake. Yeye ndiyo anayekomboa. Tunaona alivyokomboa Wanaisraeli. Habari hii ya Wanaisraeli leo nitakusomea, nitakwambia jinsi ilivyokuwa nzuri, jinsi ilivyokuwa tamu. Hebu iangalie. Kwa nini Mungu alimtumia Musa kwenda kuwakomboa watu Misri? Mungu alimtumia Musa kwa sababu Musa alikuwa na moyo wa unyenyekevu. Musa alijiona kuwa si mtu muhimu, lakini Mungu alimchagua. Musa alikuwa na uzoefu wa kuishi Misri. Musa alijua lugha na desturi za Wamisri. Musa alikuwa na uhusiano na Waisraeli. Musa alikuwa Mwebrania. Mungu alimwita Musa kwa kusudi lake kuwakomboa Waisraeli kutoka utumwani Misri, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu lazima atakupoint kidole chake. Wewe nyenyekea tu kwake, kuwa karibu na yeye, ongea naye asubuhi, mchana, usiku, sema naye, muulize vitu. Mungu hawezi kunyamaza kutoka kujibu. Mungu atakujibu tu. Mwambie Mungu, nina shida hii, Mungu nina tatizo hili, Mungu ninaumwa hiki, naomba unikomboe. Atakukomboa tu, hawezi kunyamaza, ili mradi fuata tu misingi yake, atakuokoa, atakutetea, atakuvusha. Mungu anatumia watu dhaifu kuwakomboa watu wake kama Musa alivyomtumia. Aliwakomboa kutoka katika utumwa. Atawatumia wachungaji, atawatumia manabii, atawatumia mitume, atawatumia wainjilisti, atawatumia katika Waefeso 4 mstari wa 11. Tunatakiwa tuishi maisha ya Mungu ya kiaminifu ili Mungu aweze kuja kutukomboa. Tuna moyo wa unyenyekevu kama Musa? Je, tuna uzoefu wa kumtumikia Mungu? Tuna uhusiano mzuri na watu wa Mungu? Je, tuko tayari kutumika na Mungu kwa kusudi lake? Maswali hayo. Je, tuna uhusiano mzuri na watu wa Mungu? Au kila siku watu wa Mungu wanaotufundisha, watu wa Mungu wanaotuongoza, watu wa Mungu wanaoachiliwa message waje watupatie, ndo kila siku tunawasema, tunawakatisha tamaa, tunawashusha mioyo yao, tunawadharau, hatuwaheshimu. Tunajisahau kabisa kwamba Mungu yuko ndani mwao na wala sio wao. Lakini unaenda kanisani au unaenda sehemu yoyote kwenye ibada, lakini ukifika pale, yani wewe unakuwa tu umekaa kwenye kiti, lakini hauwezi hata kusogeza kiti, hata kutoa buibui. Unaona buibui, unasema tu kuna mtu yuko hapa atatoa. Haleluya, hipo hatutafika. Amen. Mungu anataka kuwatumia watu wadhaifu kuwakomboa watu wake. Haleluya. Anataka kuwakomboa kutoka katika shida na matatizo. Anataka kuwakomboa kutoka katika hali ya kifo na kuwapelekea kwenye uzima. Je, uko tayari kutumika na Mungu? Je, uko tayari kutumika na Mungu kama Musa, Nehemia na Yesu Kristo? Je, uko tayari kuwa chombo cha Mungu kuwakomboa watu wake? Mungu anataka kukutumia wewe. Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Je, uko tayari? Hebu mpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako leo. Tubu na kuacha dhambi zako leo. Mfuate Yesu Kristo na kumtumikia. Amen. Haleluya. Basi tutaenda sasa tuweze kwenda kusoma lile somo letu ili niweze kukuelewesha kwamba habari hii ya Musa kwenda kuwakomboa wana Israeli. Haleluya.